Ni sawa kwamba amesajili timu at least wachezaji wasiopungua 28, sio? Mi nasema sawa, unless ajitokeze mwingine aseme kwamba mimi ndio nilisajili. Hata kama sipojitokeza katika kwenye platform zetu za media, basi ajitokeze huyo mtu pembeni niambie bana, hata mimi ni msajili fulani. Lakini yeye kasema ni kutokana yeye ni president wa club, amemsajili fulani na fulani na fulani kwenye watu 28 na ameanzia mbali kutoka hapo alipotoka, kweli kasafiri katika sehemu mbalimbali. Bahati nzuri ni kwamba huu si kama si hajui mpira, anajua mpira. Hata ukimkuta anacheza unasema kabisa oh yes, anajua mpira na kwa hiyo kwenye jicho la mpira nalo. Zaidi ya hapo ni tofauti iko sehemu moja tu kwamba mazingira mengine yanafanyika professional kwenye ile professionalism kwamba kutakuwa kuna utaratibu wa kamati za ambazo zitakuwa zinahusika na usajili ambazo mimi sizipendi, lakini zaidi labda zile kamati ambazo zinakuwa ni za ufundi zaidi kwamba tunatafuta wachezaji katika misingi hii kwa sababu ya ripoti ya mwalimu. Na bahati mbaya sana tumekuwa tuna walimu ambao every now and then tunakuwa tukiwaajiri kutoka sehemu mbalimbali, hawakai sana na timu. Sasa walimu wa namna hii huwezi kusubiri kwamba wafike ndio waanze kutafuta wachezaji, inabidi lazima wakute wachezaji. So either watakuwa ni wazuri ama wabaya, basi ina maana kazi itakuwa ni ya kwake mwalimu. So kwa kusema kwamba amesajili, siwezi kupata shida kuona kwamba mwalimu nani Engineer Hersi alisajili wachezaji, na mimi nakubali unless jitokeze mwingine aseme mimi nilisajili, hata kama hatozungumzia katika platform hii, aniambia labda pengine bwana, hapana, hata mimi ni msajili fulani na fulani. So kwenye hilo siwezi kuwa na doubt na sipati shida, isipokuwa upande wa pili wa professionalism itaonekana ni tofauti, kwa sababu inafahamika nani ambaye anaweza kutengeneza mazingira ya kufanya registration na kazi ya mwenyekiti ama president wa klabu ni ipi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mazingira ya kwetu ya kibongo bongo, ukiangalia kwenye hali jinsi zilivyo katika timu zetu, sioni ajabu.
Sawa.
Kwa hiyo si laumu, na kwa sababu inatokana na mazingira yaliyopo.
Jeff Lea, kiungo mkongwe, anasema haoni ajabu, ni jambo la kawaida, lakini kuna mtu anaweza akawa anajiuliza sawa
Yani haoni ajabu Hersi kusajili, au sio?
yani kufanya sajili, yeye anasafiri anakwenda huko anafanya nini na timu inafanya vizuri.
Yeah.
Sasa mimi nataka kufahamu, inawezekana kuna mtu mwingine anasema Hersi hatakiwi kufanya haya yote bwana, kwa sababu kunabidi na watu wengine nao wana utaalamu na mambo hayo waweze kufanya. Yeye kama rais atakiwa afanye vitu vingine pia,
Na unajua mchezaji anasajiliwa vipi kwenye timu, especially kama ni mchezaji mzuri, huwa sio issue sana. Inakuwa issue pale anapokuwa ni mchezaji mbaya, ndio watu wanaanza kuhoji kwamba nani alimleta huko kwenye klabu. So
kama ilivyotokea kwa Bigirimana.
yes, umetoa mfano mzuri sahihi, lakini hakuna mtu yoyote ambaye anasajili mchezaji mbaya makusudi. Na katika football unajua wachezaji wote ambao wame make it kwenye professional football hawa ni less than 5% ya asilimia ya wacheza mpira wote walioko duniani. Meaning kwamba ni sio sawa hata kusema kwamba mchezaji fulani ni mbaya. Unaweza kumsajili mchezaji and things don't work out, kwa sababu kwenye maisha ndio hivyo. Unaweza hata ukaoa wakati kabla hamjaoana mlikuwa mnapendana, baada ya ndoa mambo hayako kama zamani. It's quite normal. So hiyo sio issue, lakini kwangu mimi issue iliyoko ni kuitazama Yanga na maendeleo waliyoyapata na kujaribu kuangalia kwamba haya maendeleo ni sustainable au ni maendeleo ambayo hayajawahi kuonekana au ni kitu kipya au ni kitu ambacho labda kiko kwenye plans ambacho kinaweza kufanyika. Of course anachojisifia ndugu engineer kwamba amefanya usajili wa wachezaji wazuri is quite true. Ndio maana wametoa ubingwa 2 times in a row na wako kwenye nusu finali ya michuano ya kimataifa. Lakini kwangu mimi sidhani kama hicho ndio kitu kikubwa ama ndio kitu kipi ambacho alikuwa anadaiwa yeye kama kiongozi. Of course unaposema kitu kipya you could give him that, kwa sababu Yanga wameweka historia kwa mara ya kwanza wanafika nusu finali ya michuano ya Afrika. So fair play to that. Lakini mi nadhani bado kuna vitu vikubwa zaidi ambavyo tunaweza kuwasifu Yanga, ukiachilia mbali hivi vitu vya kawaida tu kama kupata matokeo uwanjani ama kusajili tu wachezaji wazuri, kwa sababu mwaka 70 Yanga ilisajili wachezaji wazuri, mwaka 80 Yanga ilikuwa na wachezaji wazuri, mwaka 90, mwaka 2000. So sio kitu kipya hasa. Vitu ambavyo tunahitaji kuviona Yanga ambavyo kweli unaweza kumsifu kiongozi kwamba kweli amefanya kazi yake vizuri.
Kwangu mimi ni vitu ambavyo hatujawahi kuviona. We need to see Yanga wakimiliki uwanja. We need to see Yanga having a proper youth policy, kwa sababu hata kama tukirudi kwenye lugha, kwenye semantics, sidhani kama ni sawa kusema "I built a team from scratch." Team ina unazungumzia mchezaji ambaye umemsajili ana miaka 29 anaenda 30. What of the talented youngsters ambao wako mitaani, ambao Yanga kama klabu inatakiwa iwe na functional youth policy and then iondoke kwenye gharama kubwa za kusajili wachezaji kwa signing fees kubwa, na hizi signing fees ziwe invested kwenye soka la vijana. Hiki ndio kitu kikubwa ambacho kinaweza kautoa mpira wetu hapa ulipo na kuupeleka kwenye level nyingine. Of course maybe katika uongozi wake in the long run Hersi atatimiza hilo Yanga, lakini kwangu mimi hilo ndio jambo jipya ambalo unaweza ukasema kweli kwamba hiki ni kitu ambacho nimefanya, I built a team from scratch, lakini zaidi ya kusajili wachezaji ni kitu ambacho kimekuwa kinafanyika all the time. Kwa hivyo we can't really praise that kama kitu kipya.
Wilson, nataka nikusikie kwa sababu ni utaratibu ambao unaona ni mpya, kwa sababu huko nyuma hivi vilabu vya Simba na Yanga kuna mnapendekeza mtu, wanatumwa watu, kunakuwa kuna kamati labda ya usajili ambayo inatumwa watu wanakwenda kusajili. Kwa kuna watu wanasema watu wanapiga fedha na vitu kama hivyo. Inawezekana hiki anachokifanya engineer cha kusema anasajili mwenyewe wachezaji wote ni katika kukwepa hayo ambayo yametokea huko nyuma, kwa sababu hata Simba kuna kelele za namna hiyo kwamba watu wamepigwa sana, hata Mo alisikika.
Ya, labda pia ni kwa sababu hiyo, kwa sababu pia Hersi anayo mawasiliano ya moja kwa moja na GSM. Sio?
Ndio.
Yes, maana yake ni kwamba Young Africans yeye yuko pale kwa ajili ya kulinda interest, sawa, za klabu, lakini pia na za GSM. Na GSM ndo anatoa mzigo.
Kwa hiyo amevaa kofia zote mbili.
Yes, amevaa kofia zote mbili. Unaelewa? Yeah. Kwa hiyo ni hivyo ambavyo inafanyika na of course wao unaweza kusema imewasaidia. Unaelewa? Imewasaidia kwa sababu kumekuwa hakuna mnyororo mrefu sana wa maamuzi when it comes kwenye kufanya decision kwa ajili ya kwenda kununua mchezaji. Yaani inatoka kwa Ghalibu inakuja kwa Hersi, done deal.
Biashara imeisha.
Biashara imeisha.